Ndio hii.
Maliza physics lab ilikuwa maliza hiyo. Nenga wikaikala We are hoping hivi karibuni tutakuwa tumemaliza.
Hii itaisha. Hii imeisha. Sasa si kama ile mahali tumetoka ni mbali.
Sasa hano kuja kulira amazi.
Maji.
Konyora amazi. Skuli itupa getie iguru sana.
Hiyo sasa ndio.
Hapa ni Wangulu Secondary School. Hapa ni computer, I mean lab zote, computer, physics, biology na chemistry. Naona chemistry na physics na laboratory zimekwisha. Chemistry na biology zimekwisha. Sasa juu tunapambana na physics na computer. Vile tunaendelea tunafikiri by next month tutakuwa tumemaliza hizi zote. Wanafunzi wakija nafikiri watakuwa mzuri. We have been having a problem na mambo ya science, kwa hivyo tumejihami mzuri. Nashukuru MCA, MP, wakina Seth, wakina Kemoli hapa wametusaidia sana. Kwa hivyo tunaona tunaendelea mzuri. By the next month tutakuwa tumemaliza hii maneno na mambo ya laboratory itakuwa imekwisha. Vile nimesema mambo ya maji ndio inatuletea shida, lakini vile MCA amechukua mkononi mwake sasa, apeleke kwa governor, itakuwa mzuri tupate maji. Tukipata maji hapa, tupate tanki hata ya juu. Isiwe tu shule peke yake, tunataka community ipate faidike na hiyo maji, itakuwa mzuri.
Sana. Because huwezi kutumia matofali siku hizi. Eneo hii kuna zahanati ya Kegondi ambapo kunataka kwa upgrade hii ikae kama sub county hospital. Sasa hii ndio itakuwa sasa inachukua nafasi ya Kegondi, na katika sehemu hii ambayo ni location moja tutakuwa nazo mbili. Kwa hiyo hizi mbili zinatosha, sababu wale ambao wako kwa kule boda wataenda kwa ile ya Bojo ambapo karibu kufunguliwa.
Ebuji.
Kwa hivyo kwangu hizi mbili zinatosha. Sasa next week atakuwa anaanza.
Kwa hivyo mimi niko na jogoo mbili kwa nyumba na mwera moja.
Tangu nichaguliwe vile nimesema kwamba nimefanya miradi kadhaa katika wodi hii ya West Sabatia, na nilipoingia kama MCA na wakati wa kampeni nilikuwa nimeahidi shule hii kutatengeneza, tutafanya watoto walikuwa nasomea katika darasa ambazo zilikuwa za matope, zilikuwa na mapati juu na chini, na ukuta ni mapati juu ni mapati, na nikaona kwamba masomo katika hali ya mazingira kama hayo si mzuri, na mimi nikaahidi watu wangu, mkinichagua nitaongoza mpaka tuwe na shule ambao ni ya kisasa, ijengwe na mawe na iwe na rufu mzuri. Na tuliongoza watu wetu immediately wakati wa election, watu wa Parents Association, wazazi, walimu na msaada kutoka kwa CDF kupita kwa njia ya MP wetu Alfred Agoi, Mheshimiwa Alfred Agoi. Tulikaa pamoja na tukafanya harambee ambayo ilifana sana. Hiyo harambee tulitoa pesa zaidi ya milioni 3 ambapo zimesaidia kujenga hii shule. Wakati huu nazungumza kuna madarasa hapa 4 from 1 to form 4, kuna administration block, na hizo pesa ambazo tulichanga na tukaongeza zaidi, hizo pesa ndio zimeleta mradi huu ambao tuko nao ya watoto kusomea katika mazingira mzuri. Na mimi najivunia na corporation ya wazazi wa hapa, walimu wa hapa, MP wetu, kwa sababu asipokuwa muungano wetu, umoja wetu na hawa watu wote, hatungejenga hii shule. Kwa hiyo najivunia kwamba nilikuwa nimeahidi watu wetu tutakuwa na shule. Wakati huu mwaka hii wa pili ya tatu ambapo nimemaliza shule, watoto wanasomea ndani, na watoto hata mwaka jana walisomea wakafanya mtihani. Hata matokeo ya mtihani ilionyesha kwamba watoto wamesikia vizuri, walifanya mzuri sana. Ilikuwa ya kufana kwa ukikombea na ile ingine ambao walikuwa wanasomea katika hali ambayo si mzuri.
This one is big.
Tumejenga, tulikuwa na mjengo ambayo ilikuwa imeanza na ikafika mahali watu wa public health wakaiangalia, wanaona hii inaweza kuangukia watoto ikisimamishwa. So hiyo mjengo imekaa hapo karibu miaka zaidi ya 5. Ilianza katika kipindi ile ilipita, imekaa na pesa ambazo walikuwa wameweka zilikuwa zinalala tu. Sasa tumebomoa hiyo jengo kwa sababu hiyo ilikuwa condemned, na ndio tumeanza mjengo huu ambao hata ukiangalia inajengwa na inaangaliwa kabisa, itakuwa mjengo mzuri wa kisasa. Kwa hivyo ukiangalia vile imekaa ni mzuri, na ile ingine ilikuwa tuliangushwa chini kwa sababu hatukutaka kuweka maisha ya watoto wetu katika hatari.
Hii ghorofa imeenda.
As a Ezina Construction Company. Mimi ndio nimepewa hii nursery school kujenga, na mbele yangu hii ni kazi ya nimemaliza kwa wiki moja. Nataka by next week tuwe tumeiroof, tumemalizana nayo, but challenge yenye tulikuwa nayo ni ya corona, but we have tried to manage kuweka 1 meter, wafanyikazi wanakaa 1 meter apart kutoka kwa mwingine, ndio tumemanage mpaka mahali tumefikia hapa.
This automated controller is telling us the current humidity settings and temperature settings. So today, the set temperature we have set is 35. We have just started the machine, and we are already operating at 25.5. If you look keenly, you will see that this is increasing. So we hope by the time we finish settling these chicks, the temperature will be about 35 degrees, which is the optimum for raising chicks for the first 7 days.
Sasa namkabidhi kuku hii 45, muende mtunze vile tumekubaliana, na sisi kile kunataka hapa ni mayai, na mayai mkileta faranga ambayo itatoka kwa mayai itakuwa yenu. Kwa hivyo mradi nimeanzisha katika West Sabatia na watu wetu wa West Sabatia, najua kufika January next year sisi kutakuwa na kuku na hii mradi itaendelea. Asante.
Kama mimi mmoja wao mlemavu, mimi si mtu wa kuombaomba. Kwanza mimi ni mtu wa kujituma, ni mtu wa bidii. Huwezi kaa tu pale ungoje kuletee. Ukiwa mlemavu unaweza shona viatu, ukiwa mlemavu unaweza fanya kazi. Kama mimi mlemavu nafanya kazi ya kunyoa kwa kinyozi, na nafanya hiyo kazi kwa bidii kulingana kwamba mimi si mlemavu. Mimi nafanya kazi hiyo, najua kwamba ulemavu ni kitu ambacho tunaweza kuja tu, na kama wewe mlemavu usikufe roho. Unajua kwamba maisha lazima endelee, lazima ufanye maisha uweze kuendelea maisha, usikae tu hivyo ngoja upewe. Sasa hii nilifanya, sisi tukaona jiunge kikundi. Kikundi yetu si ni kiona walemavu, kikundi yetu iko na watu ambao wako tu vizuri, lakini wote tuliona tuungane tuweze kuvuruta gurudumu, maisha yaendelee mbele.
Sababu najua wewe ni mkulima na wewe ni mtu ambao una bidii. Tumejua bidii yako na wewe ndio umefanikiwa kuwa namba 1 kwa mradi wa wote. Hii ng'ombe sasa ni yako.
Asante, nimeshukuru.
Haya.
Kwa majina mimi naitwa Robert Isweka. Siku ya leo nina furaha kuu sababu MCA amenichagua wa kwanza kwa hii wadi kupewa ng'ombe. Nimeshukuru sana, na kile naomba Mungu aipe nguvu Ikuwe na nguvu, magonjwa ipite mbali, ili ikipona ikuwe kubwa, ndio tutapata maziwa ndani. Hiyo ndio shukurani yangu ya kwanza. Na vile amefanya, hata mimi namuombea azidi kusimama hivyo, afanye mipango mingine mingi, ndio watu wajue tulichagua kiongozi aliye mzuri.
Oh, it has just arrived.
B, discuss and review the estimates and make recommendation on the county assembly. To the county assembly. C, examine the county budget policy statement presented to the county assembly. Examine bills related to the national budget, including appropriation bills, and further evaluate tax estimates, economic and budgetary policies and programs with direct.
Honorable Balance,